Yeye mwanae ni bikra. Mimi mwanangu ni takataka. So kila mtu apambane na hali yake. Pambana na mwanae bikra, mimi napambana na takataka yangu. Tutakutana katikati.
Mume na umuongezee kabisa kwamba akae akijua kwamba ABIGAL ni bikira mpaka leo.
Sawa sawa.
Uzauza ovyo kwa wanaume. Kwa hiyo siku akimchafua ABIGAL nitamchukulia hatua.
Sawa sawa.
Aulize kilichompata Mwijaku.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho hii bwana ni ugomvi ambao unaendelea kati ya ABIGAL Chams ambapo na Paula. Inasemekana kwamba kuna jambo ambalo nadhani tumekuwa tukijionea sasa hivi katika reality TV show ya ABIGAL pamoja, sorry, katika reality TV show ya Kajala na Paula bwana, kumekuwa na maneno tofauti tofauti ambayo yamekuwa yakizungumzwa baina ya hawa wawili. Bwana ni kwamba hapa wakina Kajala huwaga wana tabia fulani hivi ya kuzungumzia vitu ambavyo vinaendelea katika maisha yao, na maisha yao huwaga yanawagusa macelebrity wengine, kitu ambacho kuna baadhi ya macelebrity wamekuwa wamenyamaza kimya, lakini wengine wamekuwa wakikerwa na hivi vitendo ambavyo vimekuwa vikiendelea katika hiyo reality TV show. Moja kati ya watu ambao wamekerwa na vitu ambavyo vinaendelea huko kutokana na teaser ambazo zimeachiwa sasa hivi huko mitandaoni ni mama mzazi na pia vile vile ni meneja wa ABIGAL, ambaye huyu mama bwana yeye hajapendezwa kabisa na issue ya kuhusishwa kivyo vyote vile kwa ABIGAL katika reality TV show ya Kajala na Paula ambayo inafahamika kwa jina la Beyond the Gram ambayo inaruka Azam, ambapo katika teaser bwana mule wamegusia issue fulani hivi ambayo kiukweli imezua mjadala mzito sana, kwa sababu ABIGAL ni msanii, umeona? Paula sio msanii wala, ila tu ni mtu maarufu kutokana na kwamba mamake mzazi ni maarufu, na pia vile vile ukizingatia Paula ana date na macelebrity na vitu vingine kama hivyo. So ABIGAL bwana, kwa jinsi ambavyo mama yake mwenyewe anavyodai kwamba anamlea, anadai kwamba yeye mwanaye anamlea vizuri na wala hamgawi kwa wanaume. Na pia vile vile akapigilia msumari mwingine akidai kwamba ABIGAL Chams bwana ni bikra mpaka sasa hivi. Umeona? Kitu ambacho anadai kwamba ni tofauti kabisa na vile ambavyo yeye Kajala anavyolea watoto wake, na hataki kabisa mtoto wake achafuliwe kupitia reality TV show hiyo, na iwapo kama ilikitokea swala kama hilo la kumchafua binti yake, huyo ni mama wa ABIGAL sasa anazungumza kwamba iwapo kama likitokea swala la kumchafua binti yake, basi yeye atawachukulia hatua za kisheria kama vile ilivyotokea kwa Mwijaku. Nadhani unakumbuka kwamba kuna siku huyu ABIGAL Chams yeye si msanii, kwa hiyo kuna siku aliendaga Clouds pale kwa ajili ya kwenda kufanya interview, alafu wakati anatoka bwana alikutana na Mwijaku pale nje, na Mwijaku akawa anazungumza naye, na kuna mtu alikuwa anamrecord, alikuwa akimsifia Mwijaku, alikuwa anamsifia ABIGAL Chams, na kuna mtu alikuwa anarekodi hiyo situation, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba upepo ulivuma na ukafunua kisketi kidogo ambacho alikuwa amekivaa ABIGAL Chams na nguo yake ya ndani ikaonekana, kitu ambacho Mwijaku aliposti ile video kama ilivyo na ilitrend kupitiliza. Nadhani mama yake ABIGAL Chams bwana hakupendezwa nayo na akaamua kumchukulia hatua za kisheria Mwijaku. Lakini ukiachana tu na kwamba alichukua hatua za kisheria dhidi ya Mwijaku, kitu kingine ambacho tulikuja kunotice ni kwamba huyu ABIGAL bwana alikuwaga pia na ukaribu fulani hivi na MARIOO. Kuna kipindi huyu ABIGAL alikuwaga na ukaribu sana na MARIOO. Umeona? Na kuna watu kama unavyofahamu kwamba wasanii wakiwaga karibu, msanii fulani wa kiume akiwa karibu na msanii wa kike, obviously wadau huko mitandaoni lazima watanotice kama vile kwamba hawa watu ni wapenzi, na hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa ABIGAL Chams na MARIOO. Watu wakahisi kwamba ABIGAL bwana ana date na MARIOO, lakini haikuwahi kuwa confirmed, ila tu ilikuwa ni rumors huko mitandaoni kwamba ilikuwa inasemekana hivyo. Sasa baada ya siku kadhaa kupita, tukaona pia Paula akawa yuko na MARIOO automatically kwamba wana date, kitu ambacho ndio imepelekea hii issue kuhusishwa kwa namna moja au nyingine na mchongo ambao unaendelea sasa hivi huko mitandaoni kwamba kumekuwa na kabifu fulani hivi kati ya Kajala na mama mzazi wa ABIGAL kuhusiana na mabinti zao. Sasa hatujajua kwamba sababu ni MARIOO au vipi, hicho ni kitu ambacho wamekificha ili watu waweze kuendelea kufuatilia sakata zima la reality TV show ambayo inaruka huko Azam, kwamba maana sasa hivi hapa kuna hizo voice note ambazo umezisikiliza hapo mwanzoni, unamsikia hapo kwamba ni mama mzazi wa ABIGAL Chams bwana alikuwa na amemind anazungumza na Kwisa Mzee Mkavu kwamba Kajala aache kabisa kumchafua mwanae, na iwapo kama akifanya hivyo huko katika hicho kipindi chao atawachukulia hatua za kisheria, kwa sababu yeye binti yake hamlei ovyo ovyo, binti yake anamlea kimisingi. Na pia vile vile ni kwamba ajue pia vile vile kwamba sasa mpaka sasa hivi Abigail Chams ni bikra, yani hajawahi kukutana na mwanaume yeyote. Hiyo ni kwa mujibu wa mama mzazi wa Abigail. Umeona bwana. So Kajala hii issue imemuuma, na kuna hizo video zimesambaa zikiwa zinamuonyesha Kajala akiwa anazungumzia hilo swala akidai kwamba yeye amesema tu kwamba yeye anadai kwamba mwanae ni bikra, mimi mwanangu ni takataka, basi waniache na takataka yangu. Hayo ni maneno ambayo amesikika Kajala akimjibu mama mzazi wa Abigail Chams. So mambo yamekuwa ni moto kweli kweli, na hizo audio zimesambaa sana huko mitandaoni na watu wamekuja kuzungumzia sana hili swala huko mitandaoni kwamba nini kimetokea. So kuna page hapa wamepost issue ya Paula kulalamika, Kajala kulalamika kuhusiana na mama wa Abigail Chams kumsema yeye vibaya na binti yake kwamba Kajala anamuuza binti yake, anamgawa kwa wanaume, na pia vile vile issue ya kudai kwamba yeye mwanae ni saint, yani ni bikra na vitu vingine kama hivyo. So hapa kuna mtu anasema, kuna mtu hapa amepost hiyo issue afa akasema kwamba je, hii ni jibu kwa mama Abigail Chams baada ya kusema kwamba mwanae sio wa kuzaa kwa wasanii na kwamba mwanae bado ana usichana wake. Umeona bwana? So hicho ndio kitu ambacho kime happen. Umeona? So hapa ngoja tucheki comment za wadau wamelizungumziaje hili swala la Kajala kumjibu mama wa Abigail Chams. Kuna mtu hapa amekuja amecomment anasema bwana ni takataka kweli, yani huyu amekuja kusupport kwamba kama Kajala amesema kwamba kama mwanae ni takataka wamwache na takataka yake. Kuna mtu hapa amekuja amecomment kwamba ni takataka kweli. Kwa mtu amesema kwamba kabisa wala hujakosea. Kwa ndio bwana kiukweli si support kabisa lifestyle yao, ila hayo maneno ya kusema takataka yameniumiza. Umeona? Kwa mtu hapa amesema da, kwa kweli hapa amemjibu vizuri. Kuna mtu amesema kwamba bwana huyu ni mama gani ana bleach kichwani? Kuna mtu bwana huu amesema huu ukiwa na mtoto wa kike usimuonyeshe mtoto wa mwenzio kidole, kuna kesho. Umeona, hiyo pia ni moja kati ya comment ambazo zimetokea. Lakini pia vile vile kuhusiana na voice note ambayo imesambaa huko mitandaoni ya mama mzazi wa Abigail Chams kuhusiana na kwamba mwanae ni bikra, na pia vile vile wasije wakamchafua binti yake, ametoa onyo hilo kwenda kwa Kajala, na kama wakimchafua binti yake basi yeye atawachukulia hatua za kisheria. Sasa hapa ngoja tucheki comment kuhusiana na hiyo issue, kwa sababu hii issue ya kudai kwamba mtoto wake ni bikra hii lazima ita make headline huko mitandaoni na watu watakuwa wameweka maoni yao tofauti tofauti kuhusiana na hilo swala, kwa sababu wabongo hivi ndio vitu vyao wanavyovipenda. Sasa ngoja tuone hapa Watanzania wamelipokeaje hilo swala la mama mzazi wa Abigail Chams kudai kwamba mwanae ni bikra. Kuna mtu anasema bwana hiyo bikra ya masikio au ameuliza. Haya. Kwa mtu hapa mwingine naye hapa amepost amesema kwamba sauti ya mama mzazi wa Abigail Chams akimwaga mboga, anasema kwamba asijaribu kabisa Kajala asijaribu kabisa kumchafua mtoto wake, sio wa kujiuza hovyo kwa wanaume na bado ana usichana wake. Umeona bwana? Mwijaku amewekwa kama mfano kwa kuchukuliwa hatua alipojaribu kuyafanya yasiyofaa. Amuulize huyu mama alisikika akisema kwamba aulize kilichompata Mwijaku. Kwa mtu hapa anasema bwana kiukweli mchambe mama amkome abi wetu. Kwa mtu mwingine anasema bwana kwa MARIOO alikuwa anafanya nini huyu binti kama ni bikra? Kwa mtu mwingine anasema bwana kwa mtoto gani? Na komwe lile kama taa ya mgodini, ameuliza hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba nyie huyu mama asije akaingilia kabisa ugomvi wa hawa watoto. Kwa mtu anasema kwamba bwana tena uteme mate juu ya kurudie, usimwamini kabisa mtoto wa kike, mara pa unaongea hivyo kesho ana mimba. Kwa mtu mwingine anasema bwana bikra gani wakati siku hizi bikra ni shilingi 500 tu na kitu cha na wala sio kitu cha kuringia. Kwa mtu anasema bwana kiukweli watoto wa kike msije mkawaamini. Oho, kwa mtu amekuja kuuliza hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana hiyo ni bikra gani wakati keshavunja ungo. Wakati keshavunja ungo, ameuliza hivyo. Haya bwana, so hivyo ndo mambo yalivyo huko mitandaoni. Una kipi cha kuzungumza? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.